Nakushukuru sana. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kila baada ya miaka 10 tumekuwa tukifanya sensa, ambayo sensa hii pamoja na mambo mengine inaonyesha mtawanyo wa umri, na kwa hiyo ni rahisi kufanya maoteo ya watoto wanaoingia shuleni. Na kwa kuwa tatizo hili la madawati limekuwa likitokea kila mwaka inapotokea tunaanza msimu mpya wa masomo, serikali haioni kwamba umefika wakati wa kutumia takwimu zinazotokana na sensa kujiandaa vizuri kulimaliza tatizo hili badala ya kuendelea nalo kutokea mwaka hadi mwaka?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa DavidSilinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nape Nnauye la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni muondoe hofu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatumia takwimu sahihi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za madawati na wanafunzi mashuleni. Na ndio maana nimweleza katika moja ya mpango wa serikali ambao sasa hivi upo ni kwamba kila darasa linavyokuwa linajengwa lazima liwe na madawati, ama kama ni shule lazima iwe na miundombinu yote. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya madawati mashuleni. Lakini pili, na kwa kifupi ni kwamba sisi tuna huo mpango na nimhakikishie kabisa kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 hiyo kero ya kuondoa madawati kabisa mashuleni tunayo na tutaieleza katika mpango wetu wa bajeti wakati utakapofika. Asante sana Mheshimiwa Spika.